Yafahamu maisha halisi ya mwigizaji, mchekeshaji na rapa wa muziki wa Marekani Will Smith. Ni maisha yaliyobeba hofu, huzuni, maumivu na manyanyaso tangu utotoni mwake. Pia inasemekana maisha yake ya utotoni ndio chanzo cha mafanikio na sumu juu ya maisha yake ya sasa. Mwandaaji ni mimi Haji wa Kasim. Karibu.
People talk crazy about you. In this business, you got to be able to have people disrespecting you. And you got to smile and you got to pretend like that's okay. I want to apologize to the Academy. I want to apologize to all my fellow nominees.
Will Smith anaweza kuwa gwiji aliye mashuhuri duniani, anayejulikana kwa filamu zake za kale na za sasa kama vile Siku ya Uhuru, Mwanamume Mweusi, Roboti na zinginezo nyingi ambazo zimemfanya yeye kuwa mwigizaji pekee katika historia ambaye alitoa mfululizo wa filamu 8 zilizopata mauzo ya dola za Kimarekani milioni 100. Vile vile filamu zake zote 8 mfululizo zilishika nafasi ya kwanza kwenye siku ya uzinduzi wa nyumbani akiwa kama mwigizaji kiongozi na ambaye kwa sasa anamiliki tuzo ya Oscar. Ukiachana na uigizaji, pia kazi yake ya muziki ilimpa mafanikio makubwa sana. Lakini unaambiwa hapo zamani mwanamfalme huyo alikuwa mtoto mmoga ambaye aliishi maisha ya hofu, ukatili, maumivu pamoja na unyanyasaji ambao alikuwa anafanyiwa na baba yake. Mnamo tarehe 27 mwezi Machi mwaka huu, usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, nguli Will Smith alimpiga kibao mshereheshaji Chris Rock kwenye tuzo ya Oscar. Kibao hiki kilifuatia matani aliyoyatania juu ya Jada Smith, ingawa Smith alinyakua tuzo hiyo kwenye kipengele cha mwigizaji bora wa mwaka kupitia filamu ya King Richard ambayo amecheza kama Richard Williams ambaye ni baba wa wachezaji nyota wa mchezo wa tenisi ulimwenguni Venus na Serena Williams, ingawa ndiyo mara yake ya kwanza kupata tuzo hiyo kubwa duniani. Kutokana na tukio hilo, zimeibuka hisia na mijadala ya watu wengi duniani na kutaka anyang'anywe tuzo hiyo, huku wengine wakijiuliza kulikoni kilichomkuta Will Smith hadi kufanya kitendo cha ajabu na cha aibu kilichomvua utu na heshima katika karia yake ya sanaa duniani. Hivyo kutokana na hilo, wapo wanaohusisha tukio hilo na maisha yake ya utotoni. Najua utakuwa unajiuliza kivipi na kwa nini tukio la Smith kumpiga kibao Rock linahusishwa na maisha yake ya utotoni. Global TV inakuja na majibu ya maswali hayo. Nikualike uniazime masikio yako, macho yako pamoja na fikra zako ili tuangazie maisha yake yaliyojaa hofu, ukatili, unyanyasaji na maumivu tangu utotoni mpaka kwa nguli aliyejinyakulia tuzo za Oscar na kutikisa dunia. Will Smith alizaliwa siku ya 25 ya mwezi Septemba mwaka 1968 huko Philadelphia, Marekani. Wazazi wake wakiwa ni mama yake Carolina Bright ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa bodi ya shule huko Philadelphia na baba yake Willard Christopher Smith ambaye alihudumu kwa muda katika jeshi la anga na baadaye aliamua kuwa mhandisi wa majokofu. Will Smith katika makuzi yake alikuwa pamoja na dada yake ambaye ni Pamela Smith pamoja na ndugu zake mapacha ambao ni Ellen na Harry Smith. Will Smith alikulia katika kitongoji cha West Philadelphia ambako alikuwa akijulikana kama mtoto msafi mwenye kipaji na kupewa jina la utani lililojulikana kama Mkuu na wapenzi wake.
Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi, na ndivyo ilivyokuwa kwa Smith, kwani tangu utotoni safari yake ya sanaa ilianza kujitokeza, kwani alikuwa anapendelea kucheza na kuimba muziki aliyokuwa anafundishwa na mama yake pamoja na vichekesho alivyokuwa anavifanya kwa familia yake na jamii iliyokuwa inamzunguka. Will Smith alisoma elimu yake ya msingi katika shule ya Kikatoliki ya Lourdes Philadelphia na baadaye alijiunga na shule ya hadhi ya juu ya Overbrook huko Philadelphia. Smith alitajwa kuwa na mwenendo mzuri wa kitaaluma shuleni, ingawa alipomaliza elimu yake ya msingi na kuingia sekondari akiwa na umri wa miaka 12, alihusishwa na vitendo vya tabia mbaya ambayo haikuwa inapendeza jamii. Alipofanikiwa kumaliza masomo yake ya sekondari, alikataa kujiunga na chuo kikuu ili ajikite na muziki. Ucheshi wa Smith na jinsi alivyoonekana akiwa shuleni walimpa jina la utani kama Prince, ambalo baadaye likaja kugeuka na kuwa Fresh Prince. Wakati wa ujana wake Smith akaanza kurapu, hatimaye akaanza kushirikiana na Jeff Towns aka DJ Jazzy Jeff ambaye alikutana naye kwenye moja ya sherehe huko Marekani. Baadaye vikundi vya DJ Jazzy Jeff na The Fresh Prince vilizaliwa. Kipindi hicho Smith yeye aliimba mistari, huku Towns naye alikuwa anashughulikia swala zima la kusugua na kuchanganya midundo. Unaambiwa muungano huo ulikuwa gumzo sana kwenye nyanja za muziki wa hip hop, hasa katika miaka 1980 na mwanzoni mwa mwaka 1990. Hebu tuangazie maisha ya utoto ya Will Smith yanayohusishwa kuwa chanzo cha kumpiga kibao Bwana Chris Rock. Tukio la Smith kumpiga kibao Rock limeonyeshwa kutoridhishwa na kufurahishwa na mashabiki wengi duniani, na wengine wamefika mbali kuhusisha malezi yake yaliyomwandaa kuwa na tabia mbaya na ya kikatili aliyoionyesha. Hayo yote yanajieleza katika kitabu chake cha Will, yani maisha ya Will Smith. Katika kitabu hiki Will Smith ameeleza kwa hisia juu ya hasira ya kikatili ambayo ilikuwa inaonyeshwa na baba yake dhidi yake, kwani baba yake alikuwa na tabia ya kurudi nyumbani amelewa. Na kipindi hicho Will Smith alikuwa na umri wa miaka 9 tu. Aliwahi kumshuhudia baba yake akimpiga mama yake kwenye ubavu wa kichwa. Hivyo alimuona na kusikia mama yake akianguka kwa kishindo hadi chini, na alipoinuka aliishia kutema damu. Smith alimuita baba yake Daddy-O, ambaye alikuwa mtesaji wake na si yeye tu, hadi kwa watoto wengine. Smith alifikia hatua ya kumwabudu baba yake, lakini pia haikuwa mwisho wa hofu, manyanyaso na mateso makubwa kwake aliyokuwa akiyapata kutoka kwa baba yake. Hisia hizo zilipelekea hadi Smith kufikia hatua ya kufikiria hata kumuua baba yake tena kwa mikono yake mwenyewe. Kweli hawajakosea waliposema ujana ni maji ya moto, kwani wakati ambao baba yake Smith alikuwa akifanya hayo, damu ilikuwa inachemka. Lakini hivi sasa thubutu, Daddy-O unaambiwa anaishia kutembelea kwenye kiti cha magurudumu kutokana na ugonjwa wa saratani. Will Smith alifichua katika kumbukumbu yake mbaya kuhusu fikra zake juu ya yote aliyoyapitia. Katika kitabu cha Will anasema, kama mtoto nilifikia hatua ya kujiambia mwenyewe kwamba siku moja nitalipiza kisasi kwa ajili ya mama yangu. Nilisimama juu ya ngazi kiasi ambacho ningeweza kumsukuma baba yangu na kuanguka chini ili apoteze maisha yake kiurahisi kabisa, lakini sikuweza kufanya hivyo. Nilijikuta nasimama na kunena maneno mazuri huku machozi yakinitoka. Asante Mungu, ndiyo maana tunahukumiwa kwa matendo yetu na siyo milipuko yetu ya ndani inayotokana na kiwewe. Kutokana na kushuhudia kitendo cha baba yake kumpiga mama yake, maisha ya Smith yalibadilika kuanzia tabia ya nje hadi ya ndani, na kiliathiri kila kitu ambacho alikifanya kwa wakati huo.
Hata alipopata tuzo, sifa, mvuto na umakini wa kazi, mara zote ameendelea kuomba msamaha kwa mama yake kwa kutochukua hatua siku hiyo ambayo baba yake alimpiga na kumuumiza mama yake vibaya. Aliandika katika kitabu cha Will kwamba anajiita mjinga kwa kutoingilia, kwani ilikuwa ni jukumu lake kama kaka mkubwa wa familia hiyo. Hebu tuangazie maisha ya talaka ya wazazi wa Will Smith. Maisha hayo ya familia iliyokosa furaha kutokana na ubabe wa baba yake Smith, kwani baba yake Smith alikuwa ni mtu wa kipigo. Unaambiwa alikuwa anatembeza kipigo kuanzia kwa mama mpaka watoto. Maisha hayo yalianza kupoteza mvuto, upendo na maelewano kadiri ya siku zilivyozidi kwenda. Wazazi hao waliamua kutengana kipindi ambacho Will Smith akiwa na umri wa miaka 13. Inasemekana hawakupeana talaka rasmi hadi ilipofika mwaka 2000, ambapo wenzi hao walipeana talaka na kutengana. Mara baada ya wazazi wake kuachana, Smith alihama pamoja na mama yake kwenye makazi mapya, ambako ndipo ilipofichuka kwamba baba yake Smith hakuwahi kupeleka ada ya shule wala matumizi yeyote kwa mtoto wake. Mwanamama Carolina alijisikia uchungu sana na ndipo alipoamua kwenda mahakamani. Mahakama iliamuru Dadio alipe pesa kiasi cha shilingi 140,000 pamoja na riba kama adhabu yake. Lakini unaambiwa baba huyo hakuwa tayari kulipa chochote, na Smith naye hakuwa tayari kumsamehe baba yake. Tena alikuwa tayari amwache baba yake afungwe jela. Kama ilivyo kwa watumbuizaji wengi wakubwa, huwa na sababu ya mwanzo wao, na ndivyo ilivyo kwa Will Smith ambaye safari yake ya sanaa ilichochewa na maisha yake ya utotoni yenye huzuni, manyanyaso na tabu aliyoipitia, kwani aliamini vichekesho huondoa hasira. Ndipo mnamo mwaka 2020 alieleza namna alivyotumia muda wake kwenye uwekezaji wa katuni za The Fresh Prince of the Bel Air ilivyomsaidia maishani mwake. Safari ya uchekeshaji ilianzia katika familia yake, kama alivyoeleza katika kitabu chake cha Will kwamba niliamua kuwa mchekeshaji kwani nilitaka kumfurahisha na kumweka sawa baba yangu kwa sababu alikuwa anacheka na kutabasamu. Niliamini tungekuwa salama, na huo ndo ukawa mwanzo wa jukumu langu kama mburudishaji. Licha ya Smith kufanya juhudi zote hizo, lakini bado baba yake aliendelea kuwa mnyanyasaji na mpigaji asiyechoka. Lakini hakukata tamaa, kwani alihitaji kuona familia yake ni yenye furaha muda wote. Wakati akiyafanya hayo bila kujua, alikuwa akiwavutia wengi waliomuona kama kijana mwenye kipaji na kuwa biashara duniani, ambapo miaka kadhaa baadaye matunda yake yalianza kuonekana. Hebu tuangazie maisha yake ya ndoa. Will Smith amewahi kuoa mara mbili katika maisha yake, ambapo mara ya kwanza mwaka 1992 alimuoa mwanamama Sheree Zampino. Wenzi hao walidumu miaka 3 kwenye ndoa yao isiyojulikana na walifanikiwa kupata mtoto mmoja aitwaye Trey Smith. Na ilipofika mwaka 1995 wenzi hao waliamua kutengana. Baada ya miaka miwili kupita, Smith alitajwa kuingia katika mahusiano na rafiki yake wa zamani Bibi Jada Pinkett Smith, kwani inaelezwa wawili hao walikuwa katika mahusiano kabla ya Smith kuingia katika ndoa yake ya kwanza na Bibi Sheree. Hivyo Will Smith na Jada Pinkett Smith walifunga pingu za maisha mnamo mwaka 1997 na kudumu kwenye ndoa hiyo hadi leo. Ndoa yao imebarikiwa kupata watoto wawili ambao ni Jaden Smith aliyezaliwa Julai mwaka 1998 na baadaye binti aitwaye Willow Smith aliyezaliwa Oktoba mwaka 2000.
Watoto hao wamekuwa wenye bahati ya kuzaliwa katika familia ya wazazi nyota maarufu wa filamu duniani, kwani wameshiriki katika baadhi ya filamu walizocheza wazazi wao, ambapo Smith alionekana kucheza na binti yake Willow kwenye filamu ya I Am Legend. Pia alionekana na mtoto wake wa kiume Jaden katika filamu mbili ambazo ni Utafutaji wa Furaha na Baada ya Dunia. Hebu tuangazie maisha yake ya sasa. Maisha ya sasa ya Will Smith ni ya kuvutia na ya kusisimua, kwani amepitia katika milima na mabonde ili kufikia mafanikio. Katika maisha yake aliwahi kuoneshwa ubaguzi wa rangi, jambo ambalo lilimfanya awe mnyonge katika harakati zake za muziki na kuhakikisha anatimiza malengo yake ya kuwa nguli maarufu mwenye mafanikio duniani. Will Smith ni miongoni mwa raia wa Marekani walio na asili ya Afrika. Hivyo kwa nchi kama Marekani imeshahusika sana na matukio kadhaa ya kuwaua na kuwanyanyasa watu wenye asili ya Afrika. Hapa na kurudisha nyuma kidogo kwenye tukio lililosisimua wengi na kugusa mioyo ya watu juu ya mauaji ya Marekani mweusi George Floyd aliyekandamizwa shingoni na askari wa Kimarekani na kupoteza maisha. Si huyo tu, bali wako wengi na wengi. Hivyo hii haikuwa ngumu kujitokeza kwa Will Smith, kwani ni miongoni mwa watu wenye vipaji waliokuwa wanapambana kufika mahali ambapo leo amefika. Hata kwenye kitabu chake cha Will ameelezea tukio hili kwa hisia, jinsi alivyokuwa anabaguliwa kama Marekani mweusi. Will Smith ni msanii na ni nyota mwenye mafanikio anayemiliki tuzo kadhaa kubwa za Grammy na kupata mafanikio makubwa kwenye tasnia yake ya uigizaji na muziki, ambapo mwaka huu 2022 ameibuka mshindi wa tuzo kubwa duniani ya Oscar katika kipengele cha mwigizaji bora wa mwaka. Katika usiku huo wa tuzo, Will Smith alionyesha kitendo kibaya cha kumpiga kibao mshereheshaji Chris Rock kwa kitendo cha kumtania mkewe Jada Pinkett Smith ambaye ana matatizo yanayosababisha nywele zake kukatika. Kitendo hicho kinafanana sana na kitendo cha miaka mingi nyuma, kipindi Smith akiwa mdogo, baba yake aliwahi kumpiga kibao mama yake Smith kisha kuanguka chini na kutokwa damu. Smith aliathirika sana na tukio hilo na aliwahi kuapa kulipiza katika maisha yake, kama alivyoeleza katika kitabu chake cha Will. Waswahili wanasema ahadi ni deni na kila tendo huanza na nia. Hivyo Smith huenda ameathirika kisaikolojia na kipindi ambacho hasira ilimpanda, labda alihisi baba yake aliyemwadhibu mama yake ndiye Rock aliye mbele yake. Hivyo alisimama na kutema sumu iliyokuwa moyoni mwake kwa miaka zaidi ya 30 katika maisha yake. Kipindi ambacho Will Smith anaomba msamaha juu ya alichokitenda, huku wengine wakishadadia anyang'anywe tuzo hiyo. Akili yangu ilinituma kukumbuka kitabu cha Will alichoandika juu ya maisha yake, tena kwa hisia kali ya huzuni na simanzi juu ya maisha yake aliyoyapitia. Hakika siku zote moyo wa mtu ni msitu, kwani ni rahisi sana kusahau matendo, lakini ni vigumu kusahau maumivu. Huenda hiki ndicho kinachomtafuna Will Smith hadi kufikia hatua ya kumpiga kibao Bwana Rock. Hayo ndiyo maisha ya nyota mkubwa duniani Will Smith, yaliyobeba huzuni, furaha, manyanyaso, mateso, ukatili, ubaguzi. Lakini miongoni mwa yote hayo yapo yaliyomjenga, yapo yaliyombomoa hadi kufikia leo hii kuwa Will Smith yule ambaye tunamfahamu mimi na wewe. Imeandaliwa na kusimuliwa nami Haji wa Kasim. Nikushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Amani iwe juu yako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.